Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo kuna maandamano makubwa ambayo yameshuhudiwa kule Kiambu County. Kwa zaidi ya siku 58 madaktari wamekuwa kwenye mgomo na leo wameamua kuingia kwenye maandamano. Sasa hivi tunapozungumza, watazamaji wangu, shughuli za usafiri zimetatizika kule Kiambu ambapo madaktari walijitokeza wakafunga barabara, wakahakikisha kwamba ni lazima matakwa yao yaweze kusikizwa. Sasa hivi kule Kiambu County, watazamaji wangu, mahospitali yamefungwa, hakuna huduma yoyote kutoka kwenye hawa madaktari ambayo inapatikana kule hospitalini, na ni kwa sababu county government ya Kiambu imekataa kusikiza matakwa yao, na sasa hakuna lingine, mgomo unaendelea kushuhudiwa, wagonjwa wanaendelea kuumia, wengine wanaendelea kufariki, ili hali serikali ya county government ya Kiambu imebaki kimya. Baadhi ya mambo ambayo yanawafanya hawa wahudumu wa afya ama madaktari waendelee na mgomo na kuwafanya waandamane ni kwa sababu serikali imepuuza kusikiza kilio chao. Hakuna madawa ya kutosha kule hospitalini, madaktari hawatoshi, madaktari hawapewi mishahara mizuri, madaktari hawapewi promotion. Mismanagement ya zile hospitali pale kwenye county government ni mbaya zaidi, na kwa hivyo serikali inaonekana nayo imejikokota sana kusuluhisha ili swala la hawa madaktari ama huu mgomo wa hawa madaktari. Sasa hivi tunaweza kusema ni miezi 2 inaendelea kukamilika, siku 58, hiyo ni kama miezi 2 daktari wakiwa kwenye mgomo. Hii inamaanisha kwamba wagonjwa hawahudumiwi vile ambavyo inastahili, kwa sababu hospitali zote za serikali hakuna wahudumu wowote ambao wanapatikana huko kwa sasa hivi. Na leo watazamaji wangu, baada ya hawa madaktari kuingia kwenye maandamano, hatimaye seneta wa Kiambu County Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa amevunja kimya na kupeana 7 days notice kwa gavana wa Kiambu County Mheshimiwa Wamatangi ili aweze kusuluhisha huu mgomo wa madaktari ambao sasa umekaa zaidi ya miezi 2, tunaweza kusema hivyo. Na seneta Karungo wa Thang'wa anamuonya gavana Wamatangi ya kwamba kama hatokuwa amesuluhisha ili swala la hawa madaktari chini ya siku 7, basi itabidi apeleke motion kule kwenye bunge la kitaifa ambako sasa huyu Wamatangi ataitwa aweze kuelezea ni kwa nini hataki kusuluhisha ili swala la hawa madaktari, kwa sababu kadri siku zinavyosonga na madaktari wako kwenye mgomo, ndivyo hivyo hivyo wananchi wanaendelea kutotibiwa, wanaumia na wengine hata wanaiaga dunia. Watazamaji, Kiambu County ni eneo ambalo ni likubwa, na kwa hivyo ukosefu wa hudumu wa afya ni jambo ambalo linaleta hali ya hofu sana kwa eneo kubwa kama lile kukaa bila kupata huduma za hospitalini. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Seneta Karungo wa Thang'wa, seneta wa Kiambu County, kuna barua fulani ambayo ameweza kuichapisha pale. Ningependa tu nikusomee kidogo vile ambavyo amezungumzia yeye kama seneta wa Kiambu anasimama na madaktari wapewe haki yao, wapewe mishahara mizuri, madawa yapatikane hospitalini, pia vile vile mishahara yao waweze kuipata kwa wakati ambao unafaa. Ameandika na kusema, "As the elected senator for Kiambu, I stand in full solidarity with the healthcare workers who have been abandoned by their employer and whose demands remain unmet. The lives of our people must not be held hostage by bureaucratic indifference of political pride. I hereby issue an ultimatum to the governor of Kiambu. You have 7 days to resolve this crisis decisively. If no action is taken, I will move a formal motion in the Senate to have you summoned before the Senate to explain your gross abdication of duty in this matter. Kiambu's residents deserve leadership that listens, acts and protects. Anything less is a betrayal of public trust." Hiyo ndio barua ambayo ameweza kuiandika akipeana 7 days ultimatum ama notice kwa gavana Wamatangi ili aweze kusuluhisha ili swala la hawa madaktari. Miezi 2, watazamaji wangu, hicho ni kipindi kirefu sana.
bila kuwa na shughuli za matibabu katika county government. Na sasa enough is enough, lazima hatua ya haraka ama suluhisho la haraka liweze kupatikana kusimamisha huu mgomo wa madaktari kule Kiambu County. Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile maandamano yamekuwa siku ya leo, ambapo nimewaelezea shughuli za usafiri zimetatizika, madaktari wanataka haki yao, lakini swali kubwa ni je, ni nani ambaye atawasikiza? Kwa sababu kama ni kusikizwa chini ya hizo siku 58 wangekuwa wamesikizwa. Hii ni kumaanisha kwamba serikali imewapuuza. Hebu jioneni watazamaji vile imekuwa siku ya leo, lakini kwanza nawaomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
The doctors are on strike because there are no drugs in the hospitals. The doctors are on strike because the money for promoting them has been eaten. The doctors are on strike because there is shortage. So today is the 60 of the strike, and we must be ready to continue striking. Striking until they honor what we agreed. Atel ambaye ni katibu mkuu wa chama cha madaktari, tumekuwa mgomo kwa siku 60 sasa, na tumeona kaunti haijawajibika kuhakikisha kuwa madaktari wamekuwa promoted, haijawajibika kwa kuweka madawa hospitalini na pia kuandikisha madaktari wengine hospitalini. Kwa hivyo tumeonelea kuwa ni lazima tuandamane ili wafanyikazi wa Kiambu wajue kuwa wakazi wa Kiambu wajue kuwa ni gavana wao ndio ni gavana wao na management wa county ndio wako katika mgomo.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Kiambu County. Na huu sio mwisho wa maandamano ya hawa madaktari, bado wako kwenye mgomo na hatujui huu mgomo wao utaendelea mpaka lini, kwa sababu endapo matakwa yao hayatosikizwa na wakae chini na county government waweze kuelewana, basi inamaanisha kwamba kutaendelea kushuhudiwa ukosefu wa matibabu katika government hospitals kule Kiambu County. Watazamaji wangu, hili ni eneo ambalo lilimsupport William Samoei Ruto kwa pakubwa. Ni eneo ambalo lilikuwa na matumaini na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini hili eneo la Kiambu sasa hivi ndio linaongoza kwa kulia, linasema kwamba serikali imewapuuza. Kwa mfano tu, huu mgomo wa madaktari ni ishara ya kwamba serikali imewapuuza, haitaki kushughulikia matakwa yao, na kwa hivyo inakuwa ni jambo la kujiuliza maswali mengi, mbona inafanyika hivi ili hali wao walikuwa wamechangia pakubwa kwenye hii serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nakomea hapo, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hili swala la kustaajabisha. Ni jambo ambalo halistahili kutokea kabisa, kwa sababu kama kuna watu ambao wanastahili kupewa kipaumbele ni wahudumu wa afya, kwa sababu wao ndio wanatutibu, wao ndio wanatuepusha na magonjwa, wao ndio wanatupatia madawa. Lakini ikifikia mahali unaona serikali imewapuuza, inakuwa ni jambo ambalo linaleta hali ya wasiwasi kwa wananchi, kwa sababu sasa hivi kule Kiambu County, kama uko pale inalazimika utoke uende kaunti nyingine ili ukapate matibabu ya haraka, lakini ukiendelea kukaa pale hakuna wahudumu wa afya hospitalini, na hata kama wako ni wale tu wachache, wengi wameenda kwenye mgomo. Sijui maoni yako ni gani wewe mtazamaji? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia unielezee, je, unaona ni hatua gani ambayo inastahili kuchukuliwa na county government ya Kiambu ili kusuluhisha ili swala la huu mgomo wa madaktari? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.